Wasee mnasikia ndio hiyo sasa. Huyu ndio Kizangila mwenyewe. Na wacha nakwambia huyu jamaa ni jamaa content ya kufanya usikie raha. Iko poa sana. Mazi, na unajua leo tuko na mtu nguyas anajiita Kaka J Online.
J Online.
Mazi msahau kumsubscribe. Sawa? Au sio? Aha. Au sio?
Vipi East Africa, hapa ni KAKAJAYONLINE, sehemu pekee ambayo unapata habari. Leo niko sehemu pekee ambayo nimekuja kumcheki brother yangu, eh. Vipi mwanangu?
Iza vipi?
Poa sana. Kizangila kama Kizangila
Na Kizangila mwenyewe. Umekosea mwenyewe.
mwenyewe.
Usihate hiyo.
Eh. Alafu tukianza, unajua mimi naenda pale kwa YouTube nakuta kuna jamaa wameanza ukora.
Kizangila mwenyewe. Si unajua
Nakuta Kizangila kama 15 Kizangila Kizangila.
watapeli, watapeli, watapeli bana. Unajua kitu moja mazi sijui ni nini tena watu. Hawana material yao, hawana vitu zao wanaweza fanya hiyo usubscribiwe. Hata mtu alishe. Unajua anaweza alisha hata ng'ombe hivi na chukulia hivi na post na watu wa subscribe. Sasa sijui yangu ni nini? Mpaka sana shangaa.
Leo ni siku kubwa sana kwako.
Sana.
Ehe. Una feel aje?
Ina feel sawa, nasikia tamu, nasikia sijui niseme nini, lakini namwambia ai Maulana bana, kumbe siku kama ilikuwa itafika. Nishangaa.
Na kuona umekuja wewe na maneja wako, lakini kuna mtu tunamkosa.
Ndani.
Shemeji yetu na madam, sasa mbona umemwacha?
Shughuli madamangu yuaja shughuli mbili tatu, lakini yuko njiani anakuja.
Ehe. Kwa hivyo wao wanakuja pia wao.
Yeah.
Okay, wakati iko aje?
Mi so far sijui vile kunaelekea bana, lakini unajua sasa ni wafadhili bana, mimi nashangaa tu nashindwa kia Mungu, mimi mpaka nishapigwa na bumbuazi. Mazuri nafanya mpaka naingia kikosi ama ni kikosi kio.
Kweli. Ndio hiyo.
Anaweza sana nakijua, nakimanya. Kiasi tu, lakini sio mimi. Kuna wale sasa wafadhili wangu sasa kama Zero Hero, na pia kuna wengine Sang Timbers.
Zero Hero, Okay.
Hao ndio sasa ndio alipata na waleta mpaka tractor pale hivyo. Sasa leo alikuwa amesema leo ndio breaking the earth kitu kama hiyo. Sasa walisema hawakai bana, ataniweka sana hivi nje. Sasa mimi nikasema mimi hata mimi nashindwa hata niseme nini bana. Mimi siku yangu kubwa sana hii.
Okay.
Kubwa sana.
Namba nyingi zinakuja, unapigiwa Omosh nini, niko hivi hivi, nisaidie. Unakutana na vitu kama hizo sahi.
Kabisa mingi sana kwanza. Aye, Omosh naona sasa mambo yako imeenda vizuri sasa moja hata mimi nilikuwa kwa shida kama hiyo yako, lakini unaona mazee yako inaonekana hivi. Omosh mazee fanya hivi, hata nitumie kaso, Omosh fanya hivi, mazee hatujakula kitu. Omosh fanya hivi, nipate namba sijui ya nani. Omosh nipate fanya hivi, nipate yani mpaka nashindwa aki tena. Lakini pia kuna wale pia wana come through tu, as in wanajua Omosh, wewe jiinue tu, jiinue kaka manake. Tukujua, tukumanya, kazi ulikuwa unaifanya. Wengi. Sasa niseme majority ya wale tuseme tu wamenisaidia wengi, tuseme tu ni wale walikuwa wanabambika tu na mimi. Majority hata wengine sasa walikuwa ma primary huko hivyo, sasa ni watu wakubwa. Mtu alifanikiwa, unajua ndoto ya mtu na nyota ya mtu si tofauti. Unapata kuna mtu alimaliza shule kidogo tu ata pop job. Na ndio ikakuwa hivyo. Sasa ndio hao wananiambia hiyo Omosh jipe moyo. Lakini kuna wengi sana, mimi nasema wengi kati ya wengi wananiambia sina kitu ndio Omosh. Lakini muda kuweka kwa maombi. Sasa hiyo kwanza ndio inanipatia motisha, inanipatia morale, nasikia oh yes. Kumbe yani siku najua watu wananipenda hivyo. Unajua mimi kafikiria ni kitu kidogo. Mimi nikafikiria ni kalipuka ngashindwa, ai boss, kwa hivi bana. Mimi naambia hey, maka nashtuka. Kama God ameleta hivi through. Najua hata bado kutafunguka tu. Lakini tutha tujui ni lini, lakini Mungu mwenyewe anajua kutafunguka lini.
Okay.
Na mimi najua kitu moja kushafunguka. Hivi karibuni mtasikia vitu, lakini sasa hivi karibuni angetaka tu saizi tu mnaiangalia pale hivi kwenye channel yangu ya YouTube. Kizangila, Omosh Kizangila. Mnaenda pale hivyo Instagram Omosh Kizangila. Ukienda pale mpaka Facebook ni Omosh Kizangila, Twitter Omosh Kizangila. Sasa hiyo ndio trademark yangu. So wameiba, lakini Omosh Kizangila mwenyewe ndio huyo. Lakini pia nawaambia nyinyi hamna bahati, maana kiko hivi. Mabeste wangu, enda tu pale kwa Instagram. Ushaenda kwa Instagram, bio inakupeleka direct kwa Omosh Kizangila mwenyewe.
Okay.
Na hakuna mtu mwingine.
Nataka nikuulize kitu moja. Omosh si jina dogo. Unajua sasa kuna watu watakuja, nataka uwe kwenye kipindi changu. Sasa hela ngapi mtu anafaa kuja ndio akuchukue?
Kwa sasa siwezi sema. Kwa sasa hivi I'm so excited, siwezi kuambia. Naweza kuambia unaweza kuja kaangalia huu na hello kaambia Omosh. Kuna wale wanakuja kwa Omosh mimi nakupiga mita. Unipiga episode moja kwa mita, mwingine anakuja kwambia Omosh kangu ndio kanaanza, maze nikachanga. Unajua watu wanakuaga hivyo. Kangu maze nikatoi, kangu nikachanga maze. Lakini najua sura yako ikitokea tu hivi ndio inu. Pia unajua pia kuna ile pia Mimi ni msanii. Na pia siwezi taka pia kuona wasanii hawakui. Mimi am no selfish bana. Mimi naweza endi hata unaweza niita hata nikakuja hata nikaona tu hapa huyu anamlipisha nini huyu. Na nikakuchapia na ngenda zangu. Mimi hata juzi nimechapia wengine kafilamu kengine nikaenda zangu. Ama jamaa ameni surprise jo. Walikuja home na kishopping kibao, nikauliza haya, kumbe kutenda wema nuende zako inazaa. Nilisikia raha.
Nilisikia juzi simu zinakuja sana.
Ai, ai, ai.
Kwa hivyo tunataka tukuruhusu. So ukimalizia malizia watu wakupate wapi tena?
Si nimekwambia ukinitaka na ukinitaka tu kabisa, enda tu pale kwa Instagram ni Omosh Kizangila. Enda kwa Facebook Omosh Kizangila, Twitter Omosh Kizangila, na usahau YouTube Omosh Kizangila.